Yeye shida yake
Just wanted to let Lucy know.
Yeye shida yake ilikuwa gani? Juu ni kama sisi tumeingia tukiwa late.
Oh, ni dem ako Gulf, then analipwa, anasema analipwa mshahara yote anapeleka Aviator. Amejaribu kuacha imeshindikana.
Oh, yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Kwa sababu tuna shida the whole day.
Yes?
That is so dangerous.
Kuja live kwa sababu sometimes kwenda inbox ya mtu inakuanga challenge.
Okay.
Mtu asikuja kukuandika hapa aseme unaenda inbox yake. No, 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 no.
Okay, sawa.
Si atarudi tu hapa.
Nimesikia hata sitajaribu kusaidia mwingine inbox, nimeacha.
Sometimes ni challenge.
Ndio tunasema
Yeah.
Hata kufanya hivyo nikaambia, hata nilikuja nikaambia watu hapa, mtu akinitaka akuje hapa live, ama kama sio hivyo yeye mwenyewe anitafute.
atarudi tu hapa.
Okay.
We sasa kama we Lucy.
Sasa ujue wewe Lucy, kuna kitu moja tunataka kukwambia. Sasa wewe ujue venye ushaanza kutrade, utafute all means zenye mtu anaweza fanya aache hii mambo, hata kama ni dawa, hata kama ni dawa utainvent.
Si ndio?
Unajua kuna mtu ananiambia eh?
Nitafungua rehabilitation center yangu, mkwange mnakuja huko.
Eh, bana. Hmm?
Tunakuja kwa wingi kwanza kwanza.
By the way, Lucy, hata si lazima rehabilitation. Hata mahali pa kufunzia utu watu, mtu anakuja classes like 2 hours, 1 hour imetosha.
Yeah, Blessed unacheka.
Mm?
Ah, hao watu nitawafungulia rehabilitation center. Wameniambia nina trend hadi huko Facebook.
Nimekwambia a certain lady preaching gospel against Aviator.
Wow, good.
Unajua hizo kampuni hazifurahii.
Eh,
Unaona, wenyewe hata ukijaribu kufunga akaunti yako wanakataa na wewe ni kama mashetani. Mi nilikuwa karibu kuwapata in person. Hmm? Hmm? Msijali tu, sisi wote ni mavictim, lakini Mungu ametukomboa. Hmm?
We Lucy. Lucy ako wapi Lucy?
Hey.
Ndio huyu hapa.
How are you? We ndo senior administrator. Nasemaje?
Eh,
Live ya kesho mi nataka niingie wa kwanza kabisa. Mtu anafaa kufanyaje?
Unifollow, ni follow ndio nikiingia tu hivyo inakuletea notification.
Sasa inafaa ni follow alafu nikiingia italeta notification. Ukiingia I mean.
Yeah, nikiingia tu kwa sababu yeye ni follower wangu inakuletea hapo juu si ameingia live.
Thank you. Si sasa sinifanye hivyo saa hii kabla ni umesema itakuwa saa ngapi? Kwanza saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3 asubuhi, si ndio?
Saa 3.
Mm.
Leo,
Nitakusaidia kutafuta hata kama ni ya kusahau.
yeah,
Unajua ukitafuta ya kusahau hiyo inasaidia, alafu ikuwe unasahau kitu yenye si muhimu kwa si muhimu, si unaona?
yeah. Yeah. Yeah.
Na unaomoka haraka juu watu wengi wanatamani waache lakini hawaachi. Mm? Mimi nakupea business idea, usiseme ati nimetoka hivyo bure. Mm?
Lucy,
Haki nyinyi. Sawa.
Lucy, Lucy. Sasa mimi kesho
Sawa.
niambie saa hizi
Kesho.
Good night.
niambie nianze na Lucy.
Kuna
Eh, pia host good night bana.
Nataka nianze na kila mtu. Lucy akuwe wa kwanza.
Huyu mwingine anaitwa nani huyu ako juu?
Mtu anaona
Kuna Lucy, tunataka kuwaambia good night kwa wholesale. Kuna Lorenzo, kuna Meli na V8, eh?
Mary,
Aha, nao waambie na wholesale sasa.
Lucy, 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 Lucy,
Leo mumecheka, eh?
Lucy,
Bora Lucy utuitiki? Hmm?
we Lucy.
Nilikuwa nimemute, nilikuwa naongea na mzee, sorry.
Eh, ako wapi mzee?
Ah, pole pole.
Ako wapi mzee? Tumse Osi.
Ndio tuna achana mzee. Tunasema tunawauliza kama mlikuwa mmecheka leo. Hmm?
Hujatuchekesha sana.
Tunakuwa.
Sawa sawa guys. Mi naomba tu aki mlale poa. Blessed. Twende tulale. Guys, tumekuwa na usiku mwema.